Na wewe mwanamke, sio kwa sababu tumeambiwa sisi akili zako hazitoshi.
Mm.
Sina maana kwamba Biblia haikuridhika na akili za mwanamke, ila itusisitiza, najua maana wanajua wao.
Mm. Yeah.
Pia ukiona hicho kwa kiasi cha hicho cha ueledi wako na ufahamu wako, usitafute sosi ya kumfanya mwenzako aonekane hana maana.
Mm. Yeah.
Kutokuonekana kwake hana maana, sosi ni wewe. Kwa mfano unavyokosa uaminifu, mume wako atajua tu, kwa sababu kuna siku utashuka kitabia, majibu ya ajabu ajabu kuwa hivyo, au sio bwana?
Ni kweli, ni kweli. Mm. Mm.
Atajiuliza imekuwaje.
Yeah.
Akija kuja kujua sosi ni kitu fulani, mauaji hayo. Kwa hiyo naongelea hivi ni kwa sababu mwisho wa siku anafikia waume zenu, ile hela anataka kumpa mtu akuue wewe na anaokusumbua, hela hiyo angekupa wewe hata ukamsaidia mama yako shamba akalima shamba, au wewe ukanunua hata ndani flat screen TV, au ukapendezesha ndani kwako ukaishi maisha mazuri.
Mm. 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 Mm.
Lakini leo mimi naitoa hela nimuue mtu kwa sababu anatembea na mke wa mtu. Hii ikoje blaza, kidini au kisheria labda?
Haiko sawa pande zote.
Yes.
Na hapo kuna vitu viwili. Kuna mwanaume ambaye ukiwa amekugundua una tabia kutoka nje ya ndoa yako, wengine watasamehe, lakini sio kirahisi, wengine hawatasamehe. Yule ambaye hatasamehe wako aina mbili, mwingine atakuacha, mwingine hawezi kukuacha, ila atataka hakuachi hivi hivi, kuna kitu atakufanyia, kwa sababu kila mmoja ana namna ya kutafsiri vitu.
Ndio.
Mwingine anaweza kaitafsiri hiyo akaona huyu bana anataka kuchezea maisha yangu, kwa sababu kitendo cha kwanza ndoa kuvunjika, yani yeye kukuacha katika ndoa na kusababisha ndoa kuvunjika, tafsiri yake ni kuna maisha fulani hivi lazima yanabadilika, maisha kama yana change fulani hivi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kuna mmoja hapo anaweza kawaza ili aridhike, roho yake itulie, hasira zake ziishe, ni mpaka aone wewe kuna namna fulani umeathirika, kwa sababu umemfanyia makusudi, umemdharau kiwango cha juu, kwenda kutembea na mwanaume mwingine, umemvulia nguo yule mwanaume, mambo ambayo unayafanya na mwanaume ambaye achawaga anawaza zaidi kinamuumiza, vile vitu ambavyo anawaza, anatengeneza picha namna ambavyo akiwa na wewe katika tendo lile unavyomvulia, ehe ehe
Unavyo appreciate, anavyo enjoy, ajua da, asichi ninachokipata kinaenda kwa, unatengeneza kitu kingine kibaya sana.
ehe, kwa mtu mwingine, umeelewa?
Yes.
Na hapo anaweza akaenda extra, akaanza kuwaza labda pengine huko labda unamfanyaga zaidi mtu. Hayo yote mwanaume anapotokea situation ya hivyo lazima anayawaza, anafikiria hivyo vitu. Sasa hapo ndiko akili mbaya ambako inatokea. Mwingine anaweza akakupiga, mwingine anaweza kumwambia bana, tuachane. Lakini kuachana kwenyewe inaweza kaa tu mdomoni hivi, kaachana, lakini bado ana kitu anakutafutia.
Yeah.
Anakutafutia nini? Kuna vitu viwili, anaweza akakuua. Kukuua kwake anaweza akakuua kwa kutumia watu, au kama ana hasira haja nani vizuri, anaweza yeye mwenyewe akakuua yeye mwenyewe.
Na labda yes.
Lakini sana mara nyingi, ngoja nimalize. Sana mara nyingi anaweza akatumia watu, na kwenye watu hapo unaweza akatumia silaha au akakuendea hata katika mambo ya giza akakumaliza.
Yeah.
Na hiyo ni sababu mara nyingi pia watu wanaepuka vifo, wanaepuka hukumu za kiserikali.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza akafanya kitu ambacho anajua serikali haiwezi kumshika, haiwezi kumkamata.
Ndio iko hivyo siku zote.
Sasa hapo sasa ndio anaweza akakutumia watu au akakwenda katika masuala ya ushirikina. Na hapo mwingine ana akili mbaya zaidi, kama hata kuua mwingine atataka kutesa maisha yako yote. Anaweza kuwa na ushirikina akakufanyia ukapata ulemavu wa miguu yote nini chochote kile. Kwa mambo yanawezekana yote hayo ili kuepuka hizo hatari, kaa tu vizuri na mtu. Alafu usijidanganye. Leo unatoka na mtu fulani ukaamini haitajulikana, unajidanganya.
Hata siku moja hakuna marefu yasiokuwa na ncha.
Unajidanganya. Wala usije ukajidanganya ukasema kwamba huyu ngoja tu nifanye naye leo. Haiwezekani. Utarudia kufanya naye na itajulikana. Mwanaume anaweza akakuficha. Unaweza kuwa na mahusiano nje lakini usijue. Lakini wanawake hiyo ehe.
Sisi watu wa kununa. Hawa hehe, mwenzangu jana si nini nini ndo zao.
Ehe.
Sisi tunaweza kuwa tukanuna.
Mwanamke hiyo kitu iko ndani, huwezi kuijua. Wewe nyinyi hamwaga hamjijui, lakini mna mabadiliko fulani hivi ambayo mwanaume anajua kabisa hapa kuna kitu kinaendelea.
Kuna kitu sio kawaida.
Yaani hiyo hamwezi kuipuka, hamwezi kuiepuka, hamjijuagi hiyo, na huwezi kuificha kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo usijisumbue kufanya hivyo. Kama umechoka ndoa yako bana, wewe mwambie tu bana, ndugu yangu mimi mno kwa amani tu,
Ase, hapana. Kabla mambo hayajaharibika, kila mmoja ashike pishi yake.
ashike chake.
Sasa basi umeongea pointi moja imenigusa sana. Mimi ni miongoni mwa
Unaangalia?
wahanga waliopitia mambo ya mahusiano. Brother, kuachwa na mke wako unaompenda hakuna tofauti na mtu yoyote aliyofiwa na baba yake mzazi, aidha mama yake mzazi. Kwa waliokutana na hicho kitu wanaweza wakanishuhudia hata kwenye comment. Sio, umenisoma vizuri.
Yeah.
Sasa basi, inavyokuwa wewe na akili zako hakuna unachokosa sasa hivi Dar es Salaam.
Yeah.
Huduma nyingi zinapatikana.
Yeah.
Kama hujaoa, kuna wadada wameamua kuweka miili yao, au sio bwana? Kama ndio kitega uchumi.
Yeah.
Mungu awasaidie sana, japo ni moja ya maisha. Au sio bwana?
Yeah.
Na hiyo kitu mimi binafsi huwa nakaa na tafakari sana, sijui kitu gani kitumike ili iweze hichi kitu kikaondoka kabisa.
Wale dada wanajiuza.
Wanaojiuza kwa sababu da I say huwa nawazaga vitu vingi sana.
Hamna, nikwambie kitu.
Yeah.
Wale wanatakaga pesa rahisi. Nikwambie kitu. Kuna mama ntilie wangapi wapo?
Wako wengi sana.
Si wapo wanafanya kazi?
Wako wanafanya kazi wanaridhika na kile wanachokipata.
Wanaridhika na kila wanachokipata.
Yes.
Kazi kata za kuwa mama ntilie.
Wao unajua kinachowaponza ni nini? Umeona hii dunia sasa hivi imekuwa ni globalization, dunia ni utandawazi, dunia imekuwa ni kijiji. Wadada wengi wanapenda kuishi maisha ambayo si
Hawaridhiki na maisha yao.
hawaridhiki, anataka kuishi maisha ambayo hajayafikia. Sio, umenielewa vizuri? Kwa mfano,
Na uvivu wa kufanya kazi.
na uvivu wa kufanya kazi. Leo hii kwa mfano kuna viwanda hapo Interchick wapi, ukienda day pale unaweza ukawa unaingia labda ukiingia asubuhi unatoka jioni unalipwa 5,000 per month ni 150,000. Kwa mwanamke inamtosha. Au sio bwana? Sasa mwisho wa siku, na hata hii niongelee hata walio wengi nilikuwa najuaga ni maskini tu, labda hao wacheza singeli vyura wa mtaani kwa Mpalange wapi. Wana vyuo wengi sana brother. Mimi nilikuwa naona kipindi niko XN Magazine. Tunafanya event Spire na niliu Serena Hotel. Vyuo kama Magogoni, si wapi wapi, wanakuja watoto wengi wamevuruga wale.
Hawaelewi.
Hata jiulize huyu chuo anajilipia mwenyewe na nikuja kujua kumbe ni mzazi. Je, mzazi anakishuhudia hichi mtoto wake anachokifanya? Hapana. Sasa yeye akiwa kule kumbe mzazi akichelewa tu kumtumia fees, school fees ya kule, si inaitwaje kichuo mimi sijui. Mtoto anaona sio kweli, hii weekend mimi nishinde kutoka na wenzangu makundi. Wanavaa vinguo vya kulalia ndefu. Mwisho wa siku nini? Ukimwi.
Yeah.
Kuna nyimbo moja nilikuwa naiandika sijaimaliza, ngoja niwape kwa faida yao. Ugumu wa maisha usiwachanganye wadada akili, ukajifanya mangi ukageuza duka sehemu zako za siri. Siwafichi, sio siri, hiyo sio akili, ni bangili.
Yeah.
Komaa, pambana.
Afu hiyo tabia ni mbaya na utaifanya tu sasa hivi mwanzo, lakini kuna sehemu itakupa shida wakati ambako unataka kuolewa. Ukiwa na tabia ya kufanya sana tendo la ndoa, kama unajiuza wewe ni kama sasa hivi labda ni mdada wa chuo, ni msichana mdogo sasa hivi, kama umeanza kufanya hayo mambo, hemu ashumu miaka 5, na ukianza vitu vinakuwa kama tabia, huwezi kuviacha.
Yes. Yeah. Yes.
Hivyo vinaweza vikaja vikakupa shida, hasa unapotaka kuja kuolewa. Wanaume pia wenyewe waga wanaangalia pia.
Yeah.
Unapotaka kuoa, mwanaume lazima ashiriki na wewe tendo. Mdada ambaye umezoea kufanya kile kitendo kwa muda mrefu sana, kuna athari ambayo unaijua na kila mwanaume atakugundua.
Anajua wanasemaga vipi?
Hatuwezi kusema hapa. Hatuwezi kutamka hapa.
Hatuwezi kutamka.
Lakini kila mwanaume anajua.
Kuna lugha ya fasihi. Da bwana, nina mchumba sema anaonekana ameshatumika sana. Hiyo lugha sanifu sio mzuri kwako, kwa wewe unajiheshimu.
Umeelewa? Sasa kwa hiyo hiyo wage inajulikana, haijifichi. Haijifichi. Na wala usije ukajidanganya kutumia sijui vidawa nini vya ku, umeelewa, vya ku sijui.
Hata siku moja muonekano wako, macho yako juu juu, jicho tongo, pozi zako, sauti yako, najua wale wale.
Ehe. Ndio maana wanaume wengi sasa hivi akitaka kuoa lazima atashiriki na wewe kwanza. Kushiriki ni nini? Anakuangalia. Anakuangalia vitu vingi, anaangalia vipi, sawa, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo vyote hivyo anaviona na anaviangalia. Kwa hiyo ukizoea kufanya vile sana, kwanza na wewe kwa sababu ushazoea watu tofauti tofauti tofauti, kwanza na wewe utafika hatua na unakuwa uelewi na wewe.
Utakuwa uelewi, yani unajua zile pale. Umezoea leo si unakula wali maharage, kesho ndizi nyama, si ni nini? Leo ugali dagaa tu daily, unaona aka mwenzangu nina kwetu mie.
Utakuwa uridhiki.
Nani aliotoka porini?
Na hiyo ni kwenye vyakula, lakini hata kwenye tendo kama umezoea kufanya vitu tofauti tofauti, utafika hatua utakuwa uridhiki.
Wewe unauelewi huyu vipi bwana?
Umeelewa? Sasa uwezo ukadumu na mtu. Kwa hiyo achana na hizo tabia.
Itakuwa ni
Linda mwili wako, tunza heshima yako, utakuja kuolewa na mtu mzuri.
tunza heshima yako, tunza maadili, jitunze utunzwe, jiheshimu uheshimiwe.
Tuendelee.
Kwa hiyo sasa yule jamaa nilivyomkatalia, nimeanza kumpa hamasa yule shemeji, ikawa ugomvi bro. Jamaa amerudi pale na vinywaji, haina haja ya kuficha, mimi mwambie nichukulie vile vitoti vile enzi hizo, au sio bwana? Pombe kali
Kisi kipindi hiko bado hujaokoka?
kitambo sije na nili zile, sasa hivi hamnaga tena, ndio wajue kama vikonyagi hivi.
Okay.
Jamaa anakuja pale, shemeji anambia tafuta open, namfungulia soda, ninaenda na huyo mwanangu mwingine. Shemeji kanuna. Kwa hiyo wanatafuta watu mimi waniue, sio ni nini?
Akaanza kuongea hapo hapo.
Nipe changu. Nipe changu, najua zile pale. Mimi nimeenda tu kwa kumfuata mwanaume mwenzangu na nini, nikajikuta niongee. Bro, ikatokea ugomvi mkubwa sana.
Okay.
Nikajaribu kutafuta amani ikapatikana. Ile jamaa alichokifanya hajaridhika. Akaniona mimi kama msaliti, shakula laki yake. Akafuata wanangu wa maskani nyingine huko mtaani. Umenisoma vizuri?
Yeah.
Wale jamaa nao hapa advance wakamwibia naye akufanya kile. Unajua kutoa roho ya mtu sio poa.
Yeah. Ila wako watoaji. Wako wengi.
Iko hivi, huwezi kutoa 200,000.
Kwa hiyo sasa
Nikwambie kitu brother, hakuna kitu kinachoshindikana. Ukatili watu hatujafanya kwani. Wewe unatoa hela ya kishamba 100,000 afu unataka ile, au sio bwana? Ndio basi tuliamua kumnyoosha tukampiga, akaenda sehemu nyingine kapigwa. Au sio bwana? Na hii labda nitolee somo.
Yeah.
Ugomvi wa wewe na mke wako, wewe na mume wako, ukiomba mshauri, assistant mshauri yule pale. Yaani ukiomba mshauri wa pembeni, una mapenzi. Kama ni ndoa hapo hakuna ndoa. Wewe umeshindwaje kumaliza kasoro zako au umeshindwaje kumaliza kasoro za mwenzako ili hali mnaambizana mnapendana?
Yeah.
Wewe na mwenzako ni mwili huu mmoja. Mna kila sababu za kukanyana, mna kila sababu za kuelekezana mazuri na kukanyana maovu. Mna kila sababu pia za kushirikiana kimawazo, kiakili ili muweze kusurvive na kusolve maisha yenu yakawa mazuri zaidi. Leo hii unavyoona mwenzako hana ushirikiano, kile unachomshauri hayuko pamoja na wewe, unafikiri kitu gani kinaendelea?
Ni kweli kweli, lazima
Mtaanza kujengeana itikadi za ajabu ajabu, dharau na kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo pia ukiwa na mheshimu mwenzako utamtunzia heshima yake, ukiwa na mheshimu utamuonesha upendo wa dhati, ukiwa unampenda utamaanisha, utadhihirisha.
Yeah, sure.
Ila upendo bila uaminifu ni zero, upendo bila heshima ni zero, upendo bila kusikilizana ni zero, na upendo ukiongeza watu wakuja kuomba ushauri waje washauri nyie, sawa? Hakuna mapenzi hapo. Mpaka mimi nakuja kujua kasoro zako, nishajua kasoro zako, naweza nikatumia kasoro za mke wako.
Yeah, ni kweli.
Mimi mke wangu nikirudi si nini nini, basi najua kumbe unachelewaga. Atakuja mtu mwingine saa 12 tu, basi vipi vipi, atatumia njia ile udhaifu wako wa kufanya wewe uonekane sio mtu mzuri kwako na kwa mke wako pia, utapoteza heshima.
Yeah, kweli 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 kabisa.
Yes.
Yeah.
Si una swali?
Hamna. Matukio yameisha.
Matukio kidogo nilikuwa naomba turudi hapo. Alafu nijaribu kujibu maswali mengine, nitamalizia na kitukio kimoja hivi, tunawachanganyia mada. Na leo labda ni wataarifu tu. Hakuna marefu yasiokuwa na mcha. Na kuvunjika kwa uunzi sio kwa leo sio mwisho wa uunzi. Leo Mungu akitujalia, leo tunafanya conclusion ya hii simulizi yetu. Ila ukija kubahatika kuona hii sura yangu hapa kwa Davistar, nitakuja endapo wewe utanihitaji, kama kuna sehemu unahitaji ufafanuzi zaidi kimaswali, kuna sehemu kuelewa au kulikuwa na ngolo wanje.
Yeah. Yeah.
Unajua wapinga Kristo hapo wengi. Tukiwa tunaendelea ukingoni, kwa sababu naona bado vitu vichache, tujibu maswali tufunge kipindi.
Yeah.
Kuna baadhi ya wadau zangu wako mikoani huko, nisipowataja tu jina hata wawili watatu hivi itakuwa si jambo zuri.
Okay.
Yupo dada yangu anaitwa Mama Jofu, yuko Mbeya kule. Anavutiwa sana na kipindi chetu bro.
Okay.
Kuna dada anaitwa Nyamizi. Huyu ni Msukuma, sio ni Mnyamwezi, yuko Tabora mjini pale.
Yeah.
Brother, kila unachokitupia dakika 3 tu yeye ni wa kwanza. Sasa nimeona hawa watu wanatutia moyo sana.
Sawa.
Tabora mimi sijawahi kufika Tabora. Mbeya sijawahi kufika Mbeya.
Okay.
Kuna dada yangu Faith yuko UK. Ni mmoja wa wadau zetu. Kuna dada Neema yuko Marekani kule. Kuna dada yangu mwingine yuko Kenya hapo. Juzi alisafiri alikuwa Mombasa. Tunawasiliana kila kitu anachokifanya lazima tunawasiliana, ni kama yani ule ufansi umekuwa ni kama sijui nisemeje, more than friends.
Okay.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, na wadau wengine wengi wako Indonesia huko, Australia, Dubai, wapi.
Yeah.
Kila anayotufuatilia na aka comment chochote, aka like au akatushauri chochote, akauliza chochote, wewe uko katika familia ya Davistar Mata TV. Tunapenda support yenu pia, bila nyie sisi si chochote.
Ni kweli, ni kweli.
Unafikiri bro, hapa tungekaa tu bila wao kutusapoti, wakawa wanajua tunachokifanya kwamba wanao wanakielewa, tusingepata muda tena kupoteza muda hapa, tusingepata hiyo fursa.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana dada Nyambizi Tabora pale. Dada wa Tanga pia ulifiwa na baba yako mdogo Mwanza kule. Dada yangu, kazi ya Mungu siku zote hainaga makosa. Kuru nafsi zalkal mauti, kila nafsi iliyozaliwa lazima itaonja umauti. Kwa hiyo nikupe pole tu kwa kipindi hichi kigumu kwako, Mungu akutie nguvu. Sasa bwana, twende kwenye story.
Yeah. Okay.
Siku zote naambia mwisho wa ubaya ni aibu. Kuna kisa nilisimulia Kuna rafiki yangu mwanajeshi alikuwa amepata ugonjwa akalazwa Lugalo pale, kila kitu nilikifanya mimi.
Yeah.
Nikawasimulia, akanipa ahadi nyingi sana yule bro, bwana ukirudi nitakufanyia hichi na hichi na hichi. Nikaenda siku ya kwanza akawa anajiami, siku ya pili akawa anajiami. Sasa mimi ni binadamu bro.
Yeah.
Kama nilijitoa kufanya kitu chochote sikuhitaji malipo yote. Kama ni malipo tungeanza kunegotiate, tungebageni before.
Yeah.
Ila niliamua kujitoa tu kama rafiki. Imeendaenda vile amepona niwe brother. Mpaka leo hatuna mahusiano mazuri.
Okay.
Akaja kuniboa kitu kimoja. Unajua siku zote unapotoa ahadi ya kitu au nini, kutekeleza ndio unakuwa umemaliza kanuni ya kile kitu. Haijalishi too late au ni vipi, lakini hata ichukue mwaka na nini.
Yeah.
Yule bro mimi kitendo cha kuniahidi kitu nikawa naenda pale kwake. Ye akawa na fasili vingine, labda naenda kumconvince au kumkumbusha kwa njia nyingine ya kuniona. Kumbe si bado natamani kujua mgonjwa wangu niliojitoa miezi mitatu, nikaacha kitanda changu na chumba changu na lijumba langu japo limebomoka bomoka, lakini ndo nalala usingizi. Hivyo unajua kuyumba ni kuyumba tu, ilimradi mlevi wa gongo na bia na waini wote wakilewa, wote wanaongea lugha chafu, kama ndio lugha yao, kama ni kuyumba asili yao na yeye atayumba tu.
Wanafanana.
Kilevi kishafika mwilini tu basi tayari ni kilevi, akibaguani.
Okay.
Sasa na chakula aliyokula dagaa, ugali dagaa, wewe ukala pizza zako sio nini. Mambo ni atakachoshindana labda yeye jinsi ya kujenga mwili wako muonekano, aliyokula ugali dagaa ataonekana hivi, wewe uliokula pizza nyongolo nyongolo, yote maisha.
Yeah. Okay.
Juzi nimetoka kumtolea damu mzungu bwana. Sasa mzungu na huu mwili vitu viwili tofauti.
Okay.
Yaani ngadu anamtolea mzungu damu na ikaonekana iko safi salama. Kwa hiyo kitu kimoja, au sio bwana?
Yeah.
Lucky Dube aliimbaga nyimbo yake One Different Color One People. Mimi sijui Kiingereza alikuwa anamaanisha nini?
Different color one people.
Yes.
Ni nafikiri ni kipindi ambacho kulikuwa kuna wimbi kubwa sana la ubaguzi wa rangi.
Ubaguzi, yes. Yeah.
Kwa hiyo ndo akawa ilikuwa ni message. Unajua muziki wa reggae ni muziki fulani hivi mzuri sana, hata mtu wa dini anasikiliza.
Yeah. Yes, kwa sababu
Kwa sababu kwa mfano kina Lucky Dube wale walikuwa na message fulani sana ambazo ukisikiza zile nyimbo zao mpaka leo, message zinaenda kwenye jamii. Yaani hakuna uhuni. Uhuni labda ulikuwa ni ule uvutaji wao nini?
napenda nyimbo nyingine ya Lucky Dube.
Bangi. Lakini vitu vingine vyote miziki yao ni mizuri, hata kiongozi wa dini anasikiliza. Zina message.
Bob Marley, kabla sijaenda kwenye story, aliandika nyimbo yake inaitwa I will loving Jah forever no matter I am a Rastaman. Kwa jinsi nilivyomuelewa mimi sijui lugha ngeni ya wenzetu. Alisema nitampenda Mungu maisha yangu yote milele, haijalishi muonekano wangu uko hivi.
Yeah. Kwa hiyo kwa mfano Lucky Dube katika hiyo nini, one people different color, ni kwa sababu unajua binadamu tunafanana, tofauti yetu ni rangi, na ndicho ambacho alikuwa anajaribu kukielezea ili wale yule anayefanya ubaguzi ajione sisi hatuna tofauti, katofauti ketu ni kadogo, kako kwenye rangi tu, lakini kila kitu vingine ni mtu, mtu ni mmoja, jamii yote ni ya mtu, ni aina hii, ni rangi tu.
Au si kala, yes. Yeah. Rangi, yes. Kuelezea, yeah, ni sawa. Sawa sawa. Sasa unajua ubaguzi haupo kwenye rangi tu brother, ndio kitu nataka nikiongelea.
Okay.
Ubaguzi upo hata kuna wenzetu wamebahatika kwenda shule. Ngarambe hajasoma, Ngarambe ana kalama. Mungu alichonibariki perepete, maneno mengi mengi. Lakini inawezekana wewe ulienda shule kawa huna kitu ambacho mimi ninacho. So kweli si kweli?
Ni kweli.
Inawezekana wewe ulioenda shule hujapita mimi nilikopita. Na ukawa huo ni mwanzo wa maisha yako, inawezekana Mungu anakuandaa upite nilikopita. Mimi sijaomba.
Ni kweli.
Unaweza vipi kujisolve ukatoka hapo ulipo, au utakapokuwa na kuwa huru kama mimi nilivyo? Kuwa huru sio lazima uwe na pesa na nini. Moyo wangu una enjoy kufurahia maisha tofauti na zamani. Sio, umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa elimu, ubaguzi wa kikabila pia upo, na ubaguzi wa kipato.
Yeah, kweli.
Huyu jamaa mimi nilimsaidia, niliamua kujitoa moyo wangu, muda wangu na ustaarabu wangu na kila kitu. Nikamtibu, mama yake akaniibia simu, akaniahidi vitu, baadaye nikaambiwa mimi naiba si kule Lugalo, si nitaiba nini, dawa, mapampers au manini. Nikasema anyway, Lugalo kwa Wapalianda utatoka na nini?
Alafu hospitali yenyewe Lugalo.
Akasema hizi ni changamoto, sio kesi.
Yeah.
Sasa huyu bro aliniahidi vitu vingi, nikienda kwake amesharudi amepona, atajua naenda kumkumbusha kile kitu. Nikafika, bwana sasa ule mpango wetu bwana tuangalie wiki ijayo. Nikamwambia mimi sijaja kwa ajili ya hiyo kitu, nimekuja kukujulia hali. Unaendeleaje bro? Sijambo bwana, Mungu ni mwema. Yaani ile kimkato nikajua siku moja hasira zikanipanda, huyu si msoja huyu.
Mimi si raia. Ana masoja machizi wake rafiki zake sio hapo, mbona hawajaenda kumhudumia? Au sio bwana?
Yeah.
Uthamani wake niliujua mimi.
Yeah.
Aliniahidi vitu vingi, afu kilichoniuma nilipoteza muda wangu na vitu vyangu. Ile simu line ndo iliniuma. Siku hiyo mzee nimekula mipombe yangu mibange, yani nimejidunga ile ile. Simpalianda, alafu nafika tu kwake huyu anatoka na manguo yake kazini. Kon kon kon. Karibu, kaambia karibu mpaka ndani, kaingia ndani. Nikamwambia mimi mama yako wakati unaumwa alinichukulia simu yangu, nakumbuka. Yeye sana nakumbuka. Ah, nipe hela yangu. Ah, unajua sasa, nipe hela yangu. Hajamaliza tumebishana, mimi nikabeba KTV chake na deki.
Yeah.
Kuna jirani anaitwa Mzee Limo pale pale mtaani. Huyo bro simtaji jina, wanaonifuatilia wanamjua.
Yeah.
Ndo akaja amani amani, kaambia wewe unataka amani? Mwambie nipe hela yangu. Bado kuna vitu atakiwa nilipe, hata kama ubaguzi. Nasema hivi, kazi ni dhamana, ibada ni amana. Leo upo kazini, hizi ni nguo tu.
Ni kweli.
Hii si jezi ya jeshi fulani la Marekani. Nafika kipindi leo kwa anavaa ameshakufa amestaafu, au sio bwana?
Eh.
Kwa leo hiyo unaweza ukawa nafu, kesho akavaa mtu mwingine.
Eh.
Leo unavyoniletea zeshen, utarudi kitaa, tutaanza kuruka kiuni.
Yeah.
Alafu maisha ya mtaa huo yajua, miezi yako mitatu tutatamba na kula bia bia, mzigo ukikata ule wa mafao, tunakutana wote kwenye gongo. Au sio bwana? Kwa mwisho wa siku tunaanza kuhukumiana wenyewe kiuni.
Hey.
Ulivyonibagua ukiwa kule mtaani, mimi ndio utawala.
Anakukuta.
Utanikuta afu mimi ndio utawala, lazima nikunyooshe. Kwa hiyo imeenda, oh, huwezi kuchukua TV, subiri hiyo hela mwisho wa mwezi. Ah, no. Ungelitambua tungekaa mezani siku nyingi sana.
Mapema.
Kwa sababu wewe ni chombo. Tumia chombo chako nizuru mimi, ila mimi natetea haki yangu, nikabeba TV nikaenda kuipiga. Kuna bosi wangu mmoja fundi fundi TV ni anaitwa Ngolozi, ikiwa na redio hata mbovu. Ah, hata kama inawaka tu au haiwaki ukosi kurudi hata na buku mbili buku tatu. Kwa mimi nikikwalaga mazaga yangu nikawa nampelekeaga huyo mzee kitambo. Sasa hivi hayupogo huyo.
Okay.
Nikaanza kuuza ile TV na deki, nikapunguza hasira angalau nilipata 60,000. Kwa hiyo pale hasara yangu ni elfu hizo 20. Kwa hiyo wema unalipa wema, ubaya unalipa ubaya.
Ah.
Japo wahenga anasema mtu akikutendea ubaya mlipe wema, hiyo haipo wewe.
Eh.
Adui yako ukimwombea mema atazidi kukutesa wewe.
Eh.
Au sio bwana? Adui muombee njaa ili akome, ajue maumivu ya njaa, akome siku nyingine na wewe asikuombee njaa.
Okay.
Kwa sababu adui hakutakii mema wewe. Sasa wewe mbaya wako unamtakiaje mema ale ashibe? Ukishiba si ndio unapata akili unachanganua nifanyaje?
Yeah.
Sasa twende kwa mwenye maswali kwanza basi, niulize maswali kadhaa nije ya kwangu.
Maswali huko yako machache. Labda sasa hebu ngoja, kwa sababu hapa niliona kuna watu wengi walikuwa wanauliza maswali lakini maswali yao lisha kujirudia.
Kwangu yako mengi sana. Yes. Yanajirudia. Yeah.
Wanauliza vitu ambavyo tayari ulishavizungumzia.
Okay. Wanataka ufafanuzi.
Sasa yani unajua, ngoja. Kwa mfano huyu hapa anasema, kwa mfano anaitwa Haji Juma.
Yeah.
Hii ni wapi? YouTube.
Yeah.
Nahitaji kujua pale kwenye uchaguzi wa kiongozi msikitini baada ya kusomwa adhana na wao kuambiwa kama leo ibada inavamiwa, kama mnazo nguvu okoeni ibada ya Mungu. Nini kilifuata? Sasa hii ulielezea lakini.
Kilichofuata ni swali zuri sana kwa faida yake, labda alikuwa sijafafanua vizuri. Sisi tulipewa inaitwa dojo. Dojo kwa waliopitia michezo ya ngumi ni sehemu husika ya kufanyia mazoezi, mafunzo.
Yeah.
Na ile sisi tulikabidhiwa na viongozi wa msikiti pale. Kama nitakuwa sijatoka nje ya mada, unaambiwa Uislamu ni jihadi, Firdaus. Si ndugu yangu mwanazuoni hapo, ni kweli au si kweli? Ni jihadi, Firdaus. Imani na jihadi. Kuna shekhe mmoja alishasema hivi, kwa Muislamu yoyote kutoa damu yako kwa ajili ya kumtetea Allah punde anavyodhalilishwa au anavyozungumziwa mabaya, utakuwa umeenda sahihi kabisa na maandiko. Kwa mfano huyo aliyotaka kuja kuleta fujo msikitini, huyo akitaka kuja kumdhalilisha Allah. Sasa kwa sababu sisi ni wana wa Uislamu, wana wa Mungu, Firdaus, tukasema kila anachokileta basi tukipokee kadri itakavyokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo nyinyi kama sisi tumewaweka hapa na kazi yenu ni mnatafuta self defense kwa faida yenu nyinyi, na hapa mko kwa ajili yetu sisi. Je, mnachokifanya kinaweza katosha kabisa sisi kutupa amani hapa msikitini? Ikitokea amekuja, tunaomba basi msaada wenu. Ndio alivyokuja lile lijitu la Ayubu, sisi hatukuweza kuongea naye, vitasa vitasa tukaruka naye.
Yeah. Dame.
Mwisho wa siku baba yake kakosa uongozi, viongozi wengine, maisha yakaendelea. Sio amenielewa vizuri? Kama hajanielewa, piga simu yangu 0786 090806, tutaongea zaidi mimi na wewe, sio hewani, tunamaliza MB hapa. Swali jingine bro.
Aliuliza namba umeitaja?
Ya, nimemtajia namba hapo.
Ah.
Yes.
Sawa. Ngoja niangalie jingine hapa. Watu walirudia sana hilo swali yani.
Wakati unatafuta hapo kuna mdau tena huku. So unaangalia na mimi. Aliniuliza, je, Ngarambe, katika changamoto zako ulizopitia Za uhalifu, na kaba au napora. Ulishawahi kuua? Da, aisee ndugu yangu, jina sijamtaja huyo. Matukio mimi niliyopitia ni mengi, au sio bwana? Kuhakikishia kwa haraka haraka hiki ni chombo. Kuna watu wengi sana wanafuatilia sasa, sio tukafufua makaburi. Hiyo siri yangu mimi na Israeli. Ila jibu lake siwezi kukuambia hapa wala nini. Ila wewe mwenyewe tu kusoma ujue, hata picha utizame kwa matukio niliyokuhadisia, mtu anatembea na panga nafikiri what next. Hatuwezi kuyajibu mwingine kiivo, ila nunua kitabu, kuna siri nimeficha kule. Na niwaambie kitu kimoja. Tangu nimeanza kutoa hichi kitabu mwaka 2015, nimejifunza jambo moja. Bro, waandishi wote wa vitabu maarufu duniani hakuna waliobaki hai. Ni wachache sana.
Wengi wamefariki au?
Sina hakika kama Chinua Achebe yuko hai. Watu wanamsoma, huyu alikuwa na mtu fulani hivi. Sasa watu kitu kingine wanachoshangaa, kuna mtu aliandika kitabu alitolewa jicho bila ganzi na yupo na kikutana na mtolea jicho. Wanaonaga kama ni muujiza, ni kitu ambacho hakijawahi tokea, ila nina hakika 100% Mungu akinihitaji leo kesho nitakuwa maarufu sana nikiwa mfu.
Ukiwa ushafariki.
Yes. Kwa nini? Ndio kanuni na itikadi za Watanzania. Ukiwa uko hai unaambia mimi nishanyushwa sumu, nimechimbiwa hadi kaburi, nimefungiwa hadi turubai, nimekufa, leo niko hai. Unajua wale wengi wanajua huyu jamaa anaongea anataka sifa, anataka umaarufu, anataka labda pesa. Hivi ndugu yangu, pesa huu mwaka wa 7 mimi bado singetafuta kazi nyingine ya kufanya, bado naongelea kitu hicho hicho. La uchungu alisahauliki. Au sio bwana?
Sawa sawa.
Swali jingine.
Kuna mtu aliuliza hapa, baada ya kubadili dini, Ulijiita jina gani?
Ndio. Yes, mchungaji wangu anaitwa Mchungaji Peter Kimario, kipindi hicho msaidizi wa Mama Rwakatare pale Mlima wa Moto. Tulipofika swala la kubadilisha jina, akaniambia jina kwa sababu wewe ulipata jina lako lenyewe kwanza limetokana na ushuhuda. Mimi jina langu ni Suleimani Abdallah Muhammad Musa Abbas Maigala. Niliitwa Ngarambe Boy baada ya kuwa mlevi pitiliza na fujo zangu. Ukipita mtaani, bwana kuna jamaa mmoja na kajicho hivi. Huyo Ngarambe Ngarambe huyo apoi. Huyo Ngarambe Ngarambe basi yuko wapi? Si yule Ngarambe Ngarambe yule Ngarambe Ngarambe mpaka leo. Hadi mama yangu tena anihitaji Selemani ni Ngarambe Boy.
Ngarambe Boy Okay.
bwana, ya. Kwa hiyo nilivyobadilisha dini, mchungaji akasema hili jina lina ushuhuda ili watu wajifunze, hata jambazi au chizi aliyovurugwa duniani mtaani anabadilika kuwa mtu mwema. Au sio bwana? Shetani akizeeka anabadilika kuwa malaika. Kwa hiyo mchungaji wangu Kimario alisupport, alisuggest niendelee kutumia jina langu la Ngarambe Boy. Na nina hakika wachungaji wote wakubwa wanaotamka neno la Mungu Tanzania na mipakani kote nje ya Tanzania, sehemu ambazo nimeenda kufanya huduma, wanamjua Ngarambe kama alikuwa anaigiza au anaigiza kumtumikia Mungu au ni vipi. Kazi yangu ananijua. Unajua kila mwenye Mungu utamjua kwa matendo, sio muonekano.
Ni kweli, ni kweli.
Sio umenisoma vizuri. Kwa hiyo nilibatizwa kwa jina langu kama Ngarambe ili ushuhuda kwa wengine.
Huku maswali yameisha.
Huku maswali yako mengi sana. Kuna swali jingine, huyu anauliza, je, ukipata muda wa kusapoti, je, mtu akitaka mdau yoyote wa kukusapoti kwa chochote, wewe unahitaji usapotiwe kwa nini? Kwa kitu gani? Nafikiri juzi nilivyokuja kushuti nyumba yangu pale, brother, mimi nina mambo mengi sana, ndio maana nikasema mapito niliyopitia mimi, kama ni mtu mwingine hujakomaa kiakili, hujakomaa kiimani, hujakomaa pia kiumri, unaweza hata mwenyewe ukaamua kutafuta sumu iko wapi ukanywa angalau ukapumzike huko unakostahili.
ukala
Lakini kwa sababu mimi ni jeshi, Ngarambe Boy, nasema kile kitakachotokea mbele yangu nitapambana mpaka Mungu atakaponihitaji ile siku yeye mwenyewe amepanga. Kwa hiyo mimi support ambayo nahitaji kwa yeyote, na si lazima support, tunaongea kwa sababu ni somo. Nyumba yangu iko hatarini sana. Nafikiri niliongea na fundi ile siku. Ukiangalia gharama zote hazifika hata 500,000. Yaani kitu kidogo kinaweza kikanikwamisha nyumba yangu ikadondoka, kitu ambacho kidogo kinanifanya niwe mjeuri na ujasiri wa kuendelea kuishi Dar es Salaam, lakini bila lile gofu sasa hivi niko shamba. Au sio bwana? Kwa hiyo support namba 1 ni hiyo hapo.
Ungekuwa ushaondoka.
Support namba 2, mimi natakiwa nifanye biashara, ni mjasiriamali. Kwa kutokana na matukio ambayo nilikuwa nayapitia, leo naweza nikapata, umeona nyumba yangu ubora wake, kodi ni 20 30. Na maisha yetu sasa hivi wote tuliopanga hatuna kazi. Huyo akipata 20 ya mwezi mmoja, bwana shika hii 10,000 baadaye. Mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo inanisaidia tu kula siku 2 3 na sukuma siku, lakini kitu ambacho kinastakiwa pale, ningeboresha ile nyumba, weka gypsum, umeme upo, maji hapo, ziba yale makreki. Bro, naweza nikaishi maisha mazuri sana. Au la, kiasi chochote cha fedha 600,000, 500,000, 300,000, kisiwe chini ya hapo. Nikwambia siku moja mimi ni mjasiriamali, nishafanya biashara za kuku, Nilikuwa natoa ndimu Tanga kule Handeni naleta hapa, kipindi kile corona imeshamili sana.
Mm.
Nilikuwa nauza ndimu moja jero.
Mm.
Kwa hiyo uwezo wangu ulikuwa ni junia moja tu 28,000, go and return, mara chakula au unavotoka tena kwenda kule unakopa, ukirudi umeuza kweli unarudisha madeni ya watu, unabakiwa na 18,000.
Mm. Mm.
18 bro ni kila lunch asubuhi na jioni, biashara imeisha. Sasa na mzigo unaotoa kichwani unaweka begani, unasema napumzika, mwili ni ule ule.
Mm. Mm.
Hujapumzika wala nini, manjegeka tu. Kwa hiyo support kubwa
Eh.
sio pesa, hata kama kuna kazi sehemu yoyote, iwe Arusha, iwe Tanga, iwe Mbeya, Mbozi huko, iwe Tunduma, iwe wapi.
Mm. Mm.
Mimi nishajitoa Dar es Salaam tena, naona kama sina zalinapo sana. Kwa hiyo nahitaji support ya fedha kidogo, nifanye biashara nini nisiibe tena.
Mm.
Nahitaji support ya kudhibiti nyumba yangu, au sio bwana?
Yeah.
Ili angalau hata kama sina kazi, mtu akishajua anakaa kwenye nyumba yangu haina kreki, haina nini. Leo anashindwa kunipa, anaambia dhibiti hiyo kreki nikupe kodi ninayotaka. Sasa ukimwambia wewe toa hela yako tudhibiti, mimi sikuja kujenga, nimekuja kuishi hapa na mimi nipate hela yangu nijenge kwangu.
Yeah, kweli. Mm. Eh.
Huwezi ukashindana naye.
Kweli kweli.
Kwa hiyo unaweza ukasema nimebaki nyumba kama mwenye kobe anatembea nayo nyumba bosheni. Kwa hiyo kampani ni hiyo, ni kiasi kingi sana kwa maisha yangu, lakini kama nikipata 600,000 bro au kiasi chochote, huwezi ukajipangilia, utakuwa tayari unajua.
Eh. Mm. Eh, kweli kweli.
Mimi najua ni bora ukaanzia chini kuliko juu, au sio bwana?
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Mimi ni mwanaharakati, siwezi kubeba zege leo nikashindwa kutembeza kuku zangu ipo kwenye tenga, nina baiskeli pale, au nina mabanda yangu wauza supu baa wapi, sehemu nyingi inajulikana brand Ngarambe Boy, au sio bwana?
Yeah. Mm. Yeah.
Na yuko mtangazaji wa Clouds pale Kicheko OG, anafanya kipindi pale Clouds kinaitwa Night Kali.
Yeah. Mm.
Mara nyingi nikiwaga na vibiashara vyangu ananisupport sana.
Okay.
Ukitaka kuku mzuri kabisa wa kienyeji mtafute Ngarambe Boy, kipindi nafanyaga.
Mm.
Utakuta watu na namba anatoa watu bwana niletee watatu, niletee kuku wawili.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu simple. Kwa sababu mimi nina rasilimali watu.
Okay.
Watu wengi nikienda, unavyonunua biashara yangu sawa utafaidika na wewe, lakini unanisupport ili niweze kusurvive.
Mm.
Kwa hiyo support kubwa kwa hili swali, ukiwa nacho chochote dada yangu na kutoa, sio lazima uwe kama mdogo wangu Diamond, hata akienda msibani akitoa 200,000 anakuja na makameramani ushamba sometime. Unavyotoa zaka sio lazima watu wakuone au wakutaje jina wewe ni nani. Mungu ndo anayekuona wewe, ana jicho la tatu. Unavyokifanya wewe unanisaidia mimi, tunajua mimi na wewe mtu wa tatu ni Mungu anajua kwa kupitia roho yake, jicho la tatu.
Mm. Okay.
Lakini huku unaenda huku msibani makamera au na nini, fulani bila fulani. I can stay without you, you can stay without me. Mungu ndo anayotufanya tuishi mimi na wewe, sio mimi siwezi kuishi bila wewe, hapana, bali tunasapotiana kimawazo, kifedha na kivinginevyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Mm.
Ukienda swali jingine.
Muda wetu wa kipindi unakaribia.
Halo?
Yaani unaanza kuongea na simu. Bado sekunde 5 kipindi.
Vipi, hamjafikisha mzigo? Mzigo.
Oho.
Da.
Fatma, muda tayari.
Wahi basi ndugu yangu.
Unahangaika nini ndugu yangu?
Nahangaika na watu ambao nawatuma vitu vya dukani.
Ndugu yangu. Kwani utumii sarafu?
Sarafu ndo nini?
Karibu katika ulimwengu mpya wa huduma ya uagizaji bidhaa kupitia njia ya kidijitali. Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application, na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.